Tutambulisha na bila shaka mtazamaji, kama tulivyokujuza awali, tunakuwa tu tunazamia swala zima la uzazi. Wengi huzungumzia swala hizi kimya kimya, labda unapotembelea daktari ama unapotarajia kumpata mtoto ndipo utakapozungumzia masuala haya, lakini wapo wengi ambao hawafahamu, na basi nia yetu hii leo ni kuweza kukujuza na kufahamisha mtazamaji. Na ndani ya studio siko peke yangu, nina wageni ambao watatusaidia kujua namna ambazo zipo za kujifungua, namna ya kawaida na vile vile kupitia upasuaji. Ni kipi ambacho unapaswa kukijua kuhusiana na mbinu hizi mbili ili uweze kujitayarisha wakati wako utakapofika. Na kama we ni mwanaume, usidhani umeachwa nje, manake ni vizuri kujua ili uweze kuweza kuwa hapo na kumsaidia mpenzi wako kuweza kutembea safari hii kwa pamoja. Basi wageni wangu ndani ya studio, nikianza na upande ule mwingine ni Daktari Rukia Bule. Karibu sana daktari ndani ya studio zetu. Na vile vile tunaye Daktari Francis Kimayo. Karibu sana ndani ya studio zetu daktari. Na wacha tuanze na Daktari Rukia, jitambulishe vizuri, ni mara yako ya kwanza kuwa nasi hapa ndani ya studio hizi, watazamaji waweze kujua unahudumia wapi na taaluma yako ni gani kwa tunapozungumzia swala la uzazi.
Asante Robi kwa kunialika kwa hii studio.
Naam.
Jina langu ni Dr. Rukia Aden Bole.
Naam.
Mi ni mtaalamu wa, nimesomea sayansi ya obstetric and gynecology.
Naam.
Ni daktari wa kina mama. Tuseme tu kwa kifupi, daktari wa kina mama. Saa hizi nafanya kwenye kaunti la Nairobi, hospitali inaitwa Mama Margaret Uhuru Hospital.
Okay.
Hapo ndio nafanya na nimefanya hii kazi kwa karibu miaka 10. So asante, asante.
Naam. Kumaanisha umebobea sana, maanake tutajifunza mengi. Daktari, jitambulishe tafadhali.
Shukran.
Shukran Robi kwa mwaliko wenu.
Naam.
Kwa watazamaji, kwa majina naitwa Daktari Francis Kimayo Meli.
Mm.
Mimi ndiye msimamizi wa matibabu katika hospitali wa rufaa wa Mama Margaret Uhuru Hospital.
Mm. Mm. Naam.
Ni hospitali mpya katika jimbo la Nairobi.
Mhm.
Hospitali lenyewe liko katika upande ama pale Korogocho, iko katika wadi, mipaka ya wodi mbili, wodi ya Kariobangi North na wodi ya Korogocho.
Mhm. Naam. Mm.
Kwa hivyo tunahudumia wakaaji wa vitongoji vya Korogocho, Kariobangi North na hadi pale upande wa mashariki wa Nairobi.
Mm. Mm. Ah, karibu sana. Naam, Daktari Rukia, tunapozungumzia uzazi, mbinu ni mbili peke yake, uzazi wa kawaida na upasuaji. Kwa mtazamaji ambaye anajitayarisha kujifungua, namna hizi mbili tunapozizungumzia, labda unaweza kutueleza nini kuhusiana na namna hizi za uzazi?
Kwa mwanamke ambaye ni mjamzito akona njia mbili ya kujifungua.
Mhm. Mm.
Njia ya kwanza ambayo sisi tunapendelea kama madaktari ni njia ya uke, njia ya kawaida.
Mm.
Lakini mara zingine hali haikui sawa.
Mm.
So
Mm.
ni either mtoto ako kwa hatari ama mama ako kwa hatari. Kwa hivyo inatulazimu tunafanya ile kuzalisha na upasuaji.
Mhm.
Kwa hivyo kuna namna mbili, kuna ile njia ya kawaida kila mtu anapendelea, alafu kuna ile njia nyingine ya upasuaji.
Naam. Mhm.
So hii njia ya upasuaji imetoka miaka mingi sana, tulikuwa tunaelekea tu tunaifanya tu nzuri zaidi. Saa hizi mpaka tunafika kiwango ya kwamba it is very safe, yani kufanya hiyo operation imekuwa ni ile operation inafanywa duniani ile ya kwanza.
Mm. Mm.
The major operation ile ya kwanza inafanywa duniani nzima ni ile operation upasuaji ya kuzalisha mtoto.
Mm. Mm.
So hizo njia mbili.
Naam. Mhm. Daktari Francis, mara nyingi kina mama wanasema haswa sasa hivi wengi wanaogopa njia ya kawaida ya uzazi kwa sababu ya kile Daktari Rukia amesema. Wengi wanasema imekuwa safe. Wengi wanaona ni usalama, ni rahisi, haina uchungu mwingi ikilinganishwa na njia ya kawaida ya uzazi. Kwa ikizingatiwa kwamba unafanya kazi katika hospitali ambayo inashughulikia wanawake wengi, kwa mwezi najua mnashughulikia zaidi ya wanawake 250.
Ina maana gani kwako na ni njia zipi ambazo zinakumbatiwa zaidi ya kujifungua na wanawake katika hospitali hiyo?
Naam, kwa namna ambavyo bingwa wa uzazi amesema, kuna zile operesheni za dharura na operesheni ambazo zinafanywa kwa muda ambao umepangwa ambazo zinaitwa elective.
Naam. Naam.
Za dharura zinafaa kufanywa kwa wakati huo kwa njia ya dharura. Namna tunavyohudumia katika upande wa uzazi tunapata kwamba namna ambazo tunahudumia katika uzazi tunapata kwamba kwa hao wanawake ambao takriban 300 ambao tunahudumia, tunapata statistics zetu zinasema 50% wao ama 50% wanafanyiwa operesheni za dharura ama za kuzaa. Kwa hivyo ni pia kwa sababu kuna changamoto hapa na pale.
Naam.
Hospitali yetu ni hospitali ya rufaa. Tunapata kwamba hospitali zingine ndogo wanatutumia wale ambao wanahitaji kufanyiwa upasuaji.
Shikilia hapo daktari kidogo. Mwelekezi anasema tuchukue mapumziko mafupi, tukirejea utakuwa unatujuza zaidi kuhusiana na hilo. Mtazamaji usiende mbali, tutarejea.